Kwa wale wa Mbeya, lakini ukisikia imesanuka na imefichuka, kumbe ukaribu ambao ulikuwa unaendelea kati ya Juma Jux na Diamond unatengenezwa na dada yetu Esma Platnumz. Tunajua Esma ameweza kuolewa, lakini pia kumekuwa na zile sintofahamu, lakini kumekuwa na ubuyu ambao umekuwa ukiendelea kwamba bwana, kumetokea ugomvi, lakini pia mtafaruko kati ya mume wa Esma Platnumz akiwemo katika ugomvi huo ilikuwa ni Juma Jux. Yani kama unavyoona ilikuwa ni siku murwa kwa upande wa kaka yetu Juma Jux, na pengine akaweza kupewa la Jux Day. Yani kama unavyoona kwamba ilikuwa ni siku na ilikuwa ni Juma Jux Day kwa upande wa ugomvi huo, kwa sababu kumekuwa na ishu ambayo mpaka muda huu bado haijawekwa sawa, na bado ndoa ya dada yetu Esma kwamba imekuwa katika upande ambao inabidi familia ya Mama Dangote, lakini pia na familia pia ya mume ambaye aliweza kumuoa, kwa sababu ilisadikika kwamba Jux alikuwa ana date na Esma Platnumz, na ndio maana ukaribu kati ya Diamond na Jux ukawa mkubwa mpaka nyumbani, yani kwa sababu walikuwa wanajua shem kama shem. Kwa hiyo ikawa ni rahisi sana kati ya Jux na Diamond kuweza kuwa na ukaribu ambao ulikuwa umekithiri, na mpaka ikatengeneza maswali mengi sana kwamba vipi bwana kuhusiana na Jux pamoja na Diamond kuweza kuwa na ukaribu wa design hiyo. Kumbe ilikuwa ni swala zima la penzi paji ya neno usutwe, yani huko penzi la mke wa mtu ambaye alikuwa ni Esma Platnumz. Basi ndio imekuwa ni issue ambayo bila shaka ningetamani sana uendelee kustay tu, lakini pia kustay update na channel ya Hatboy Media. My name is King Misha Salaman Talent all the way from Hatboy Media, na unachotakiwa kufanya ni kuzidi kushow love, kuzidi kusubscribe, kulike na comment, and this is how we do. Noma sana, boom.